Mzee wa NJIWA, mambo vipi?
Fresh fresh, kwema?
Kwema, uko vizuri?
Niko vizuri tu.
NJIWA umemwacha wapi au matumizi yake yashakwisha?
NJIWA tayari kashapeka salamu kama mnavyojua tu, baada ya goli zikisha nanili tayari NJIWA anaachiwa anaondoka.
Salamu zake za leo alizipeleka zilikuwaje hizo salamu?
Kashafika. Salamu kwanza iko nzito sana. Mimi kuna mwanangu mmoja nilimpa taarifa kwamba bwana NJIWA kashasema kwamba leo kipindi cha kwanza kitakuja kuwa nzito. Akasema hapana, haiwezekani kwa sababu wale wepesi. Nikamwambia sikiliza mwamba, mimi NJIWA huwa akitoaga salamu zinakuwaga za kweli. Na salamu alizozitoa NJIWA kwa siku ya leo ni nzito sana. Na kweli kipindi cha kwanza ikawa kigumu, nikamwambia umeona, lakini kipindi cha pili nikamwambia mambo yatakuwa mazuri na itakuwa ni 4G. Akasema, nikasema ni hamsa tayari hiyo itakuwa imemaliziwa. Ndio baada pale tushamaliza. Naam.
Faraja kiasi gani kwa wanayanga mnapoona kwamba hatua ya awali alafu mnakwenda kwa idadi kubwa ya magoli mnafunga?
Wananili Waswahili wanasema kwamba nyota njema huwa ionekanaga asubuhi. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni ishara nzuri, tuna mwendelezo mzuri, umeona? Ni swala la kujivunia kwamba tunaona kwamba tunapoelekea tutakuwepo vipi, kwa sababu leo tungopo tuna mbio zetu fupi fupi, kia zinavyoenda zinapungua, tunaona. Sasa hivi huenda huko tutakuja kuwa pagumu, tunawezekana tukawa tunapiga tatu, leo tumeanza tano. Yeah, ndio hivyo.
Wapo wanaojiuliza wanasema mbona huku mnapiga magoli mengi lakini kule katika ligi kuu ya NBC tukirudi magoli yanakuwa sio mengi kiasi kwamba kule ni bora sana, mnakutana na timu ambazo ziko ngangari kushinda hii, kama vile ambavyo watu wanasema mitandaoni mmewaonea ama ni vipi?
Unajua tatizo ya hapa bwana, watu hapa kwanza huwa sometimes kabla mtu hajalala usiku, wale wa hizi timu ndogo ndogo huwa zinakaza na wafuatie wachezaji kwamba huyu anaenda vipi, anatembea vipi, yani wanakuwa wanawajua. Sasa ukija kukutana na mgeni, unajua mtu mwingine hajui kwamba tabia ya Mayele iko vipi, tabia ya Aucho iko vipi, umeona? Kwa anakuwa hajakaa muda mwingi kukaa kumfuatilia. Lakini kama hivi siku nyingine labda Yanga itakuwa inacheza na Tanzania Prison, mchezaji wa Mbeya City atakaa ataichunguza kwamba leo Yanga imecheza vipi, tabia za mchezaji huyo inakuwa vipi. Kwa anakuwa wanawajiana. Kwa hiyo wanatokea kuja kuwashika kwa kuwa wanakuwa washafuatia zile tabia zao. Lakini tofauti na hapo na tukaenda huku kwa sababu bado hajatufuatilia, maana nafanya hivyo. Naam.
Na safari yenu wanayanga mnaiona wapi katika michuano ya kimataifa?
Sasa hivi naiona mbali sana, naiona mbali sana kwa sababu sasa hivi tunasema kwamba gari kama ni gari kuanza safari ndo limewaka bado sana. Kwa hiyo tunapoenda huko tunapoenda tunakujijompa mtu 7, 8. Sisi sasa hivi hatushuki kwa sababu mimi NJIWA kashatoa, yani hiyo nawaambieni makolo. Umeona popote atakapokuwepo. Yani hii kwa sababu wa makolo ndo wao wanakuwa wanatuombea mabaya, kila kukicha wanatuombea mabaya. Umeona? Sisi tunawaambia gari limeshawaka huko tunapoenda, sasa hivi tumeishia 5 na kuja 6. Umeona? Tunaenda 7 mpaka mtu atakuja kula 10 hapa. Naam.
Katika ligi kuu ya NBC tunaona Stephane Aziz Ki amefungua akaunti yake ya magoli kule na goli moja, lakini katika ligi ya mabingwa Afrika pia leo amefungua akaunti ya magoli. Unamuonaje?
Yule bwana unasema yule na Messi kasoro ni rangi, kwa sababu kwanza yule mtu ana akili, umeona umiliki wake wa mpira anavyochezea, yani mpaka una enjoy sana. Yani hata kama akiwa hajafunga yule mwamba unakuwa una enjoy ile football yake, yani anavyokuwa ana control mpira, yani hata kama asipofunga tu, hapo unaona yes, huyu ana kitu na anajua kwamba kitu anachokuwa anakifanya. Yule ni fundi, ni zaidi ya fundi. Naam.
Sawa bana, mimi nikushukuru.
Shukrani pia. Msalimie Mpenja.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.